Matibabu zinatarajiwa kuathirika hapo kesho huku wauguzi wakianza mgomo kaunti 18 nchini.
Naam, chama cha wauguzi nchini kinasisitiza kwamba hakuna huduma za uuguzi zitakazotolewa kwenye kaunti hizo kuanzia leo saa 6 usiku.
Na kama anavyoripoti Makori Ongechi, kaunti za Nairobi na Kisumu ni miongoni mwa zinazotarajiwa kuathirika.
Hata baada ya kuashiria kwamba walitarajia serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuingilia kati na kutoa suluhu ya mgomo walioutangaza, chama cha wauguzi nchini sasa kinasema hamna aliyewapa sikio hadi sasa. Katibu mkuu wa muungano huo wa wauguzi Seth Panyako anasema Wakenya wajitayarishe kwa mgomo.
Mgomo bado unaendelea mpaka hela zetu zote zilipwe. Hii hela sio mingi, ni kidogo sana, ni chini ya shilingi 400,000 kwa Kenya mzima. Kama hapa Kakamega is only 46 million in the whole year, not one month, 46 million in the whole year. Na hao watu kila siku wanaiba mabilioni, alafu wanatuambia hamna pesa kwa serikali. Na wao wenyewe, hata serikali yenyewe, safari ambazo serikali inafanya Kenya hii inatosha kulipa mshahara wa wauguzi wote Kenya hii.
Ni kaunti 18 ambazo zitashuhudia mgomo kwa awamu ya kwanza, miongoni mwao kaunti ya Nairobi, Kisumu na Homa Bay. Nyingine ni Murang'a, Kisii, Embu, Kiambu, Garissa, Elgeyo Marakwet, Kirinyaga, Marsabit, Nyandarua na Nyeri. Aidha, wagonjwa katika kaunti za Samburu, Trans Nzoia, Tharaka Nithi, West Pokot, Kitui, Wajir, Kwale, Mandera na Taita Taveta watakosa huduma za afya mgomo huo unapoanza. NAN inalaumu tume ya kuratibu mishahara nchini SRC kwa kuwa kizingiti kwenye utekelezwaji wa mkataba wa makubaliano wa mwaka 2018. Panyako anasema licha ya mgao wa fedha unaolenga kutanzua shida zao kama wauguzi kutolewa, pesa hizo hazijawafikia wauguzi, swala linalowaghadhabisha pakubwa. Na huku kaunti 18 zikianza mgomo huo, onyo ni kwamba iwapo kaunti nyingine hazitatekeleza mkataba huo kikamilifu kama zilivyoahidi, wauguzi katika kaunti hizo wataungana na wenzao kwa haraka. Ni kaunti tatu tu ambazo zimetekeleza mkataba huo kikamilifu: magavana Hassan Joho wa Mombasa, Alfred Mutua wa Machakos na Okoth Obado wa Migori, wakisifiwa kwa kuyaweka maslahi ya wauguzi katika kaunti hizo mbele na kuwalipa malipo yao. Baadhi ya vigezo vikuu kwenye mahitaji ya mkataba wa makubaliano ni pamoja na kuongezewa kwa shilingi 5,000 pesa za sare kila mwaka na shilingi 3,500 za huduma za wauguzi au nursing. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.